Willy Lusige ambaye amekita kambi huko kaunti ya Kakamega ili atujuze matayarisho yanaendelea vipi. Kwako Willy.
Na jinsi ulivyokuwa umeuliza lile swali ulilouliza mwanzo, ni kweli kulikuwa na ule utata, ukosefu wa vyumba vya malazi, lakini kama nilivyogusia ni kwamba baadhi ya wale ambao walikosa vyumba vya malazi katika kaunti ya Kakamega wameweza kupelekwa katika kaunti jirani, ikiwemo katika kaunti ya Kisumu, kaunti ya Bungoma, kaunti ya Busia, ili waweze kujisitiri kule wakisubiri siku kubwa ambayo itakuwa inafanyika katika uga wa Bukhungu hapo kesho, ambapo tutakuwa tunasherehekea Mashujaa Day kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Kakamega na katika eneo la Magharibi. Lakini hapa nilipo Frida, nipo katika uwanja mdogo wa ndege katika kaunti ya Kakamega unaojulikana katika eneo hili kama uwanja wa ndege mdogo wa Shinyalu, ambapo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anatua muda mfupi ujao kabla ya kuweza kuelekea katika ikulu ndogo ya kaunti ya Kakamega, ambapo atakuwa anakutana na viongozi mbalimbali kuweza kujadili baadhi ya changamoto ambazo zinakumba eneo la Magharibi na labda kuweza kuzungumzia ni njia gani ambao watakuwa wanachukua. Na ukiangalia labda upande mmoja wangu wa kushoto ni baadhi tu ya wale ambao wameweza kufika watakaokuwa wanamburudisha Rais Uhuru Kenyatta muda mfupi ujao, na ni baadhi ya vikundi ambavyo ni vya kiutamaduni ikiwemo wale wacheza ngoma wa Isukuti ambao watakuwa wakikita kambi hapa kuhakikisha kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakapokuwa anawasili basi pia ataweza kupokea burudani kabla ya kuelekea katika ikulu ndogo ambayo nimeitaja ipo katika mji wa Kakamega na kukongamana na viongozi mbalimbali ili aweze kupata labda taswira kamili ya changamoto ambazo zinakumba katika eneo la Magharibi. Lakini kando na hayo pia kuna baadhi ya viongozi ambao wameweza kuwasili hapa ili kuweza kumkaribisha rais atakapofika hapa, na ni mbunge wa eneo hili la Kakamega linalojulikana kama Lurambi, na pia ni mtu ambaye anahusika sana na dini, manake yeye ni kiongozi wa dini na pia ni mbunge wa eneo hili. Bwana Hamala, karibu sana kwenye KTN News. Labda maandalizi yamefikia wapi na tunamtarajia Rais Uhuru Kenyatta kuweza kufika muda gani?
Asante. Hapa katika mji wa Kakamega tuna furaha kubwa sana, manake miezi iliyopita tumekuwa na ile kongamano kubwa ya Devolution Conference, na tena tunaona ya kwamba wakati huu sisi tumekuwa host wa Mashujaa. Sasa tuna furaha kubwa manake hii imetusaidia, biashara zetu zimeenda juu. Hata ukiangalia hali ya usafi wa mji, mataa, repair ya barabara, hii Mashujaa kwa watu wa Kakamega na Lurambi constituency ambayo mimi ninawakilisha katika bunge la kitaifa, tunaona ya kwamba tutakuwa mahali pazuri, na hata vile umesema vyumba vya kulala havipatikani, hoteli zote zimejaa. Hata wale wako na nyumba kidogo kidogo humu wako na nafasi ya kukodesha hiyo nyumba na wanapata hela. Basi tunakaribisha kesho, ni siku njema, tuko na amani Kakamega. Sisi ni watu wa amani, wapenda amani. Tumefurahia sana siku hii ya kitaifa. Tunamkaribisha Rais Kenyatta na naibu wake na viongozi wetu Musalia Mudavadi. Tunakaribisha hata Prime Minister wetu Raila Odinga, viongozi hata Kalonzo, wote wakuje wajisikie hapa Kakamega vile tunawafurahia.
Najua jioni mna mkutano na Rais Uhuru Kenyatta, wewe ni mbunge wa eneo la Magharibi, unajua changamoto ambazo zinawakumba wakaazi, sekta ya kilimo cha miwa imeweza kufifia. Labda ni hoja gani ambazo wewe utakuwa unawasilisha kwa Rais Uhuru Kenyatta binafsi kama mbunge wa Lurambi?
Siku chache ambazo zimepita tulikuwa katika Ikulu tukakutana na rais, sisi viongozi waliochaguliwa na wale ambao ni viongozi wetu kama Mheshimiwa Moody Awori, Cyrus Jirongo, tulikuwa pamoja na tukasema ya kwamba president akija hapa Magharibi, watu wanataka kujua kwamba Mumias Sugar itaweza kufufuka, kufufuliwa tena. Watu wanataka kujua jibu la Nzoia ni nini, jibu la Pan Paper, kwa sababu unajua viwanda hizi ukienda Webuye na uende Bungoma na uje Mumias, hizi ndio viwanda zilikuwa zimeshika uchumi wa magharibi mwa Kenya, na sasa hivi Mumias Sugar iko chini kabisa, hiyo hata ifanyi, imeanguka. Kilimo ya miwa hakuna, wakulima hawajalipwa, na tunaona wakati pia anaenda section zingine kuna vile vitu anapeana huko, na sisi pia tunatamani ya kwamba pia akitutembelea hapa tuone mabadiliko, tuone tunaweza pia kuamuka kiuchumi.
Labda ni nani ambao watakuwa wanahudhuria huo mkutano jioni?
Leo tuna mkutano wa viongozi stakeholders, tuko na wabunge, maseneta, wamama wa kaunti, tuko na speaker wetu, tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi atakuwa kwa hiyo mkutano leo kwa sababu ya mambo yetu ya kuzungumza kama watu wa magharibi. Na hatuzungumzii magharibi wa Luhya, tunazungumzia Wasabaot, Wateso, hii hao watu ni jamii.
ya upande wa magharibi mwa Kenya.
Asante sana. Huyo ni mbunge wa eneo bunge la Lurambi, anajulikana kama ni Bishop Titus Khamala, akizungumza nasi muda mfupi uliokuwa umepita, akigusia labda yale ambayo anatarajia kuwasilisha kwa Rais Uhuru Kenyatta, kumradhi. Na naona tu kuna baadhi ya ndege ambazo zinaendelea kutua hapa, labda kama mpiga picha wangu anaweza akaonyesha, hatujui ni ya nani, lakini ni baadhi tu ya wale ambao watakuwa wanafika katika uga huu wa Bukhungu kuweza kuhudhuria sherehe ya Mashujaa ambayo itakuwa inafanyika siku ya kesho, ambayo ni siku mahususi, siku ya Jumamosi, sherehe za kwanza za kitaifa kuwahi kufanyika katika kaunti ya Kakamega, na tunatarajia zaidi ya watu 60,000 kuweza kufurika katika uga huo. Na pia tumeweza kufahamishwa kwamba kuna baadhi ya barabara ambazo zitakuwa zinafungwa. Kwa hivyo wale ambao watakuwa na wasili waweze kufahamu kwamba barabara ya kutoka Kisumu kuja Kakamega itakuwa imefungwa, barabara ya kutoka Kakamega kwenda Webuye itakuwa imefungwa, na pia barabara ya kutoka Kakamega kwenda Kisumu itakuwa imefungwa. Kwa hivyo hiyo ni moja wapo tu ya ndege ambazo zinaendelea kutua katika uwanja huu na kuwaleta wageni ambao tunatarajia kwamba watakuwa wanahudhuria shughuli hii ambayo itakuwa inafanyika kesho katika uwanja wa Bukhungu. Imeweza kusuluhishwa kwa sasa na wageni wameweza kupelekwa katika kaunti jirani, katika kaunti ya Kisumu, kaunti ya Bungoma, kaunti ya Busia, na wale wengine pia waliweza kupelekwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Kwa hivyo Frida, sijui kama una swali, basi nitaregesha usukani kwako.